Gavana wa Benki Kuu ya Marekani Lisa Cook amesema kuwa atafungua kesi ili kuzuia Rais wa Marekani Donald Trump kumfuta kazi. Wakili wa Lisa Cook amesema hapo jana Jumanne, hatua ambayo inaweza kusababisha mapambano marefu ya kisheria kuhusu jitihada za Ikulu kuathiri sera za kifedha za Marekani. Jaribio lake la kumfukuza kazi lilotegemea tu barua ya mrejeleo halina msingi wowote wa kisheria wala wa kweli. Tutafungua kesi kupinga hatua hii isiyo ya halali, alisema wakili wake Abbe Lowell, ambaye pia ni wakili maarufu mjini Washington. Taarifa hiyo imetolewa siku moja tu baada ya Trump kusema kuwa atamfuta kazi Lisa Cook, mwanamke mweusi wa kwanza kuhudumu katika bodi ya uongozi ya Benki Kuu ya Marekani, kwa madai ya udanganyifu na mienendo yenye dalili ya uhalifu kuhusiana na mikopo ya nyumba aliyochukua mwaka 2021. Jaribio la Trump kumwondoa ni jambo lisilokuwa la mfano katika historia ya miaka 111 ya bodi ya hifadhi ya shirikisho, taasisi ambayo kwa kawaida hujitegemea. Hatua hiyo inaendana na mtindo wake wa kuvunja taratibu na kuwalazimisha wapinzani wake kumkabili mahakamani. Tangu arejee madarakani mwezi Januari, Trump ameendesha mchakato uliopelekea kuondoka kwa mamia ya maelfu ya watumishi wa umma, kuvunja mashirika kadhaa na kushikilia mabilioni ya fedha zilizokuwa zimetolewa na bunge. Tunahitaji watu safi kwa 100% na inaonekana yeye si mmoja wao, Trump aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza kuwa kuna watu wazuri wa kumrithi Cook, lakini Trump akasisitiza kuwa ataheshimu uamuzi wowote wa mahakama utakaomwacha Cook kwenye nafasi yake. Trump wakati wa muhula wake wa kwanza alilazimisha shinikizo kwa Benki Kuu ya Marekani kupunguza viwango vya riba, na katika miezi ya karibuni amezidisha kampeni hiyo. Ametaka benki ipunguze viwango vya point kadhaa na hata kutishia kumfukuza kazi Jerome Powell, ingawa karibuni amelegeza msimamo huo. Iwapo Lisa Cook ataondoka, Trump atapata nafasi ya kuteua wengi wa wajumbe 7 wa bodi ya benki inayojulikana kama Fed, akiwemo mgombea wake mchumi wa Ikulu Stephen Miran. Trump alisema huenda akamteua Miran kwa nafasi ya Cook iwapo kiti chake kitakuwa wazi. Pia gazeti la Wall Street Journal limeripoti kuwa David Malpass, aliyewahi kuwa rais wa Benki ya Dunia na mshirika wa karibu wa Trump, amekuwa akijadiliwa kuchukua nafasi hiyo. Benki Kuu ya Marekani au Fed imesema katika taarifa kwamba wajumbe wa bodi hiyo wanahudumu kwa mihula ya miaka 14 na hawawezi kuondolewa kirahisi ili kuhakikisha maamuzi ya sera za fedha yanatokana na takwimu za kiuchumi na maslahi ya muda mrefu ya Wamarekani. Hata kama Trump alisema Jumatatu kuwa kumfuta Cook kumekamilika mara moja, taarifa ya Fed yani benki kuu ilionyesha bado anaendelea na nafasi yake. Benki hiyo inatarajiwa kukutana Septemba 16 hadi 17 kuamua viwango vya riba, na kwa mujibu wa taarifa yao ni uamuzi wa mahakama pekee kabla ya tarehe hiyo utakaomzuia Lisa Cook kushiriki akiwa kama gavana wa benki kuu. Jaribio la kuingilia sera za fedha za Marekani limepunguza imani kwa dola na deni la taifa la Marekani na kuzua hofu ya mtikisiko wa fedha duniani. Soko la hisa lilifungwa kwa ongezeko dogo jana Jumanne, huku dola ikishuka. Hali ya mikopo ya hazina ya Marekani ilipanuka baada ya jaribio la kumfuta Cook, jambo lililoongeza hofu juu ya uhuru wa benki kuu na uwezekano wa sera za fedha za msimamo laini zaidi. Katika barua yake kwa Cook siku ya Jumatatu, Trump alisema ana sababu za kutosha za kumfuta kazi kwa kuwa aliweka mali tofauti Michigan na Georgia kama makazi ya kudumu kwenye maombi ya mikopo kabla hajateuliwa na benki kuu mwaka 2022. Katika miezi ya karibuni, Trump pia amewafuta kazi wanawake weusi waliokuwa kwenye nafasi za juu serikalini, akiwemo mkuu wa maktaba ya bunge na mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya mahusiano ya kazi. William Pulte, mteule wa rais ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la fedha za nyumba la Marekani, ndiye aliyetoa hoja kwamba wiki iliyopita kuhusu mikopo ya Cook na kupeleka suala hilo kwa mwanasheria mkuu wa Marekani Pamela Bondi kwa uchunguzi. Hata hivyo, Pamela Bondi bado hajatangaza iwapo wizara yake itachukua hatua. Lisa Cook alichukua mikopo hiyo alipokuwa mhadhiri wa chuo. Anatarajiwa kuhudumu katika benki kuu hadi mwaka 2038, lakini sheria ya benki kuu ya mwaka 1913 inaruhusu kuondolewa kwa sababu za msingi. Hata hivyo, mamlaka hayo hayajawahi kutumika. Marais wa Marekani kwa muda mrefu wamekuwa wakiepuka kuingilia mambo ya benki kuu ili kulinda imani kwa sera za fedha. Peter Conti Brown, mtaalamu Wa historia ya Benki Kuu kutoka chuo cha Wharton alibainisha kuwa mikataba hiyo ya mikopo ilifanyika kabla ya uteuzi wa Cook na tayari ilikuwa hadharani wakati alipohojiwa na kuidhinishwa na Senate. Wazo kwamba unaweza kurudi nyuma na kusema mambo yaliyopita sasa yanakuwa sababu ya kufutwa kazi katika nafasi rasmi, kwangu mimi hailingani kabisa na sababu za msingi za kuondolewa, alisema Conti Brown. Utafiti wa kitaaluma unaonyesha kwamba watunga sera wanaopewa uhuru wa kusimamia mfumo wa bei bila ushawishi wa kisiasa hupata matokeo bora zaidi. Taasisi ya Benki Kuu ilinusurika bila madhara katika utawala wa kwanza wa Donald Trump, lakini safari hii haitakuwa na bahati hiyo, anasema Tim Duy, mchumi mkuu wa Marekani katika taasisi ya SGH ya Micro Advisors. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.